Rais wa Marekani Donald Trump amependekeza kufanyika kwa mkutano wa ana kwa ana kati ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika juhudi mpya za kumaliza vita ya Ukraine. Trump alitoa pendekezo hilo Jumatatu wakati alipokutana na Zelensky pamoja na viongozi wakuu wa Ulaya akiwemo Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer katika ikulu ya White House, Washington DC. Mazungumzo hayo yalilenga kumaliza mzozo wa kivita ulioanza Februari 2022 baada ya uvamizi kamili wa Urusi dhidi ya Ukraine. Trump alisema ameshaanza mipango ya mkutano huo baada ya kuzungumza na Putin kwa njia ya simu, na alieleza kuwa atafanya mkutano wa pande tatu baada ya mkutano wa ana kwa ana kati ya viongozi hao wawili. Huu ni mwanzo mzuri kwa vita ambayo imekuwa ikiendelea kwa takriban miaka 4, Trump aliandika kwenye mtandao wake wa Truth Social. Aliwatangaza makamu wa rais JD Vance, waziri wa mambo ya nje Marco Rubio na mjumbe maalum Steve Witkoff kwa wasimamizi wa mawasiliano kati ya Urusi na Ukraine. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz na katibu mkuu wa NATO Mark Rutte walithibitisha kwa nyakati tofauti kuwa Putin amekubali kufanya mkutano huo, ingawa tarehe na mahali bado havijatajwa. Kwa upande wake, Zelensky alisema alikuwa tayari kukutana na Putin na alielezea mazungumzo yake na Trump kama mazungumzo mazuri sana. Ingawa Urusi haijatoa tamko rasmi, shirika la habari la serikali ya Urusi TASS lilimnukuu mshauri wa rais Yuri Ushakov akisema kuwa Trump na Putin walikubaliana kuendelea na mazungumzo ya moja kwa moja kati ya pande hizo mbili. Wakati wa mazungumzo hayo, suala la dhamana za usalama kwa Ukraine lilikuwa miongoni mwa ajenda kuu. Hata hivyo, haikufahamika wazi ni aina gani ya dhamana hizo zitatolewa. Alipoulizwa kuhusu uwezekano wa Marekani kutuma majeshi ya kulinda amani Ukraine, Trump alisema nchi za Ulaya zitakuwa mstari wa mbele wa ulinzi huku Marekani ikisaidia kwa kiwango kikubwa. Tutaendelea kuwasaidia na tutahusika kikamilifu. Trump aliongeza kuwa majadiliano yalilenga ni nchi zipi za Ulaya zitatoa dhamana hizo kwa ushirikiano na Marekani. Zelensky alisema washirika wa Kiev watawasilisha muundo wa dhamana hizo ndani ya wiki 1 hadi 10. Trump tayari amepinga wazo la Ukraine kujiunga na NATO, lakini mjumbe wake maalum Steve Witkoff alisema kuwa Putin yupo tayari kujadili dhamana ya usalama inayofanana na kifungu cha 5 cha NATO ambacho kinahakikisha ulinzi wa pamoja kwa mwanachama yoyote anayeshambuliwa. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte alisema kuwa ingawa hakuna mazungumzo kuhusu kupeleka majeshi ya Marekani au Ulaya, makubaliano yoyote ya amani lazima yawe ya kudumu. Tukikubaliana kuwa vita hii imeisha, basi iwe kweli imeisha, alisema Rutte. Kabla ya mkutano huo, Trump alieleza kuwa kurudishwa kwa Crimea ambayo imeshikiliwa na Urusi tangu mwaka 2014 hakutakuwa sehemu ya makubaliano ya amani. Ameashiria kuwa suluhisho linaweza kuhusisha kubadilishana ardhi kati ya Ukraine na Urusi. Kwa sasa Urusi inadhibiti takribani asilimia 20 ya ardhi ya Ukraine. Ukraine haishikilii ardhi yoyote ya Urusi kwa sasa, ingawa ilifanikiwa kuiteka sehemu ya mkoa wa Kursk mwaka jana katika mashambulizi ya ghafla. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alisema kuwa makubaliano yoyote yatahitaji pande zote mbili kutoa baadhi ya masharti na huenda suala la ardhi likawa sehemu ya mazungumzo hayo. Si rahisi na huenda si haki, lakini mara nyingi hivyo ndivyo vita huwa vinamalizika, alisema Rubio. Zelensky amesisitiza kuwa hatakubali kukabidhi ardhi ya Ukraine kwa Urusi akisema, tutaacha suala la ardhi kuwa kati yangu na Putin, aliliambia shirika la habari. Yuri Poita, mchambuzi wa masuala ya kijeshi kutoka kituo cha masomo ya jeshi mjini Kiev, alisema mkutano huo unaweza kuchukuliwa kama mafanikio ya awali kwa Ukraine, hasa kwa kuwa Trump anaonekana kuwa tayari kufanikisha amani kwa njia inayokubalika na Ukraine. Hata hivyo, alisema bado kuna changamoto kubwa. Ikiwa Urusi haitakabiliwa na shinikizo kubwa hasa la kiuchumi na vikwazo, basi itaendelea kupuuza wito wa amani au kuweka masharti yasiyokubalika, alisema. Irina Skubi, mtafiti wa masuala ya Ukraine kutoka chuo kikuu cha Melbourne, alisema makubaliano hayawezi kufikiwa iwapo Urusi itaendelea kuichukulia Ukraine kwa mtazamo wa kiimla. Ikiwa Urusi itaendelea kutaka kudhibiti kisiasa au kijeshi, basi hakuna makubaliano yatakayowezekana bila Ukraine kupoteza uhuru wake, alisema. Urusi inalenga kulidhibiti eneo la Donbas kwa sababu za kimkakati, kiuchumi na kiishara, ingawa wataalamu wanasema madai yake ya kihistoria hayana msingi wa kisheria. Wakati viongozi wa Urusi, Ukraine, Marekani na Ulaya walipokutana kujadili hatima ya vita kati ya Urusi na Ukraine, macho yalielekezwa zaidi katika eneo moja la Ukraine, Donbas, eneo la viwanda mashariki mwa nchi hiyo ambalo limekuwa kitovu cha mapigano makali tangu kuanza kwa vita. Tangu Urusi ilipovamia Ukraine mwaka 2022, imefanikiwa kudhibiti sehemu kubwa ya Donbas, ingawa si yote. Donbas linajumuisha mikoa ya Donetsk na Luhansk. Baada ya uvamizi, Urusi ilifanya uchaguzi katika maeneo manne ya Ukraine, uchaguzi ambao ulichukuliwa na wataalamu kuwa batili na baadaye ikayameza rasmi kuwa sehemu ya Urusi. Mikoa miwili kati ya hiyo ni Donetsk na Luhansk. Kwa sasa Urusi inadhibiti Luhansk yote na sehemu ya Donetsk, huku Ukraine ikidhibiti maeneo ya miji ya Sloviansk na Kramatorsk. Maeneo mengine ambayo Urusi ilijaribu kuyang'ang'ania ni Zaporizhia na Kherson, ambapo inasimamia takriban asilimia 75 ya ardhi. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasisitiza kuwa mkataba wowote wa kumaliza vita lazima uhakikishe Urusi inadhibiti kikamilifu Donbas. Kwa upande wa Ukraine, hilo ni jambo lisilokubalika, kwani litamaanisha kuidhinisha uvamizi huo wa kijeshi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema katikati ya Agosti, hatuwezi kuiachia Donbas, hatuwezi kufanya hivyo. Donbas ilikuwa eneo la viwanda lenye nguvu sana karne ya 20, ingawa hali hiyo ilidorora baada ya vita baridi, bado ina madini na ardhi yake inafaa sana.
Sana kwa kilimo. Donbas ina ardhi bora duniani kwa kilimo, alisema Mark Cancian, mshauri wa masuala ya ulinzi kutoka kituo cha tafiti cha CSIS. Eneo hili lina bandari muhimu ya Mariupol inayotoa njia ya kufikia Bahari Nyeusi na pia limekuwa moja ya maeneo ya mapambano makali tangu vita kuanza, jambo linalofanya pande zote mbili kutoonyesha nia ya kuachia. Donbas lina idadi kubwa ya wasemaji wa Kirusi, wengi wao wakiwa walihamia huko wakati wa enzi ya Umoja wa Kisovieti. Donbas ilikuwa kitovu cha hadithi ya mtu wa Kisovieti katika itikadi ya kisoshalisti, alisema Alexander Motley, mwanasiasa wa chuo kikuu cha Rutgers. Wataalamu wanasema kuwa madai ya Urusi kuwa inalinda wasemaji wa Kirusi hayana msingi wa kweli. Urusi imetengeneza madai mengi bila ushahidi kuhusu unyanyasaji wa wasemaji wa Kirusi na serikali ya Ukraine, alisema Eric Heron, mwanasiasa wa chuo kikuu cha West Virginia. Matthew Smith, mchambuzi wa siasa kutoka chuo kikuu cha New Haven, anasema kuwa kwa Putin Donbas ni sehemu ya kutimiza ndoto ya Ruski Mir, yaani ulimwengu wa Kirusi. Urusi inadai Ukraine ilikuwa sehemu ya Urusi kubwa kwa miaka 500, lakini madai hayo yalikataliwa rasmi mwaka 1994 kupitia mkataba wa Budapest, ambapo Urusi iliahidi kuheshimu mipaka ya Ukraine. Ukraine iliheshimu makubaliano, lakini Urusi ilikiuka mwaka 2014 ilipoiteka Crimea, alisema Heron. Urusi pia inadai kuwa wasemaji wa Kirusi Donbas wanataka kuwa sehemu ya Urusi, lakini tafiti zinaonyesha kuwa wengi wao wanaona Ukraine kama nyumbani kwao. Kuongea Kirusi haimaanishi kuwa na msimamo wa kisiasa unaolingana na Moscow, aliongeza Heron. Mfano uliopewa wa Kanada wanaozungumza Kiingereza si wa Marekani, wala wa Marekani wanaozungumza Kihispania si raia wa Mexico. Balozi wa zamani wa Marekani nchini Ukraine Steven Pifer alisema wengi wa Ukraine mashariki mwa nchi, wakiwemo wale wa asili ya Kiukraine, wanazungumza Kirusi. Mmoja wao ni Rais Zelensky mwenyewe. Serikali ya Ukraine imeshikilia msimamo kuwa Donbas ni sehemu isiyogusika ya ardhi yake. Msimamo huu pia unaungwa mkono na wananchi wengi. Makubaliano yoyote ya ardhi si kuhusu ardhi pekee, bali pia kuhusu watu wanaoishi humo, alisema Heron. Wa Ukraine wameona jinsi ndugu zao walivyotendewa katika maeneo yanayokaliwa na Urusi na hawako tayari kuwaweka wengine katika hatari hiyo. Hata hivyo, huenda Ukraine ikakubali hali halisi kwa muda bila kuacha madai yake ya muda mrefu juu ya Donbas. Wa Ukraine wanaweza kukubali hali ilivyo sasa, lakini bila kukana haki yao ya mamlaka juu ya eneo hilo, alisema Cancian. Kupata dhamana za usalama kutoka kwa NATO kutakuwa muhimu sana katika mpango wowote wa amani. Eneo la Donbas limebeba maana nyingi kwa Urusi, kiuchumi, kimkakati na kiishara. Hata hivyo, wataalamu wanabainisha kuwa msingi wa madai ya Urusi si wa kisheria na kuyatekeleza huenda kukaashiria ushindi kwa sera za nguvu badala ya sheria za kimataifa. Kwa Ukraine, Donbas si tu ardhi bali ni watu na dhamira ya kulinda uhuru wao.